A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tunaendelea na darasa zetu za kuzidi kuchukua mafunzo katika kisa cha Nabii Yusuf. Tulizungumzia kuwa na hikma, kwamba Nabii Yusuf alayhi salam alipewa hikma na akapewa elimu ambayo pamoja na basira. Kwa hivyo kulikuwa na kitu ambacho kinaitwa malezi ya nafsi toka kipindi ni mtoto, tarbia, alilelewa vizuri mpaka alipofikia marhala hiyo sasa ya utu uzima na ukubwa na kuwa na akili timamu, ndiyo Mwenyezi Mungu akampa elimu pamoja na hikma, yani albasira. Kwa hivyo alikuwa na malezi kiasi ambacho kwamba alikuwa na uwezo wa kupigana na changamoto mpaka kufika pale alipofika. Sasa miongoni mwa changamoto ambazo alikutana nazo ndio hizi, ambayo ndiyo aya hii ya leo ambayo tupo nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Changamoto, japokuwa changamoto Nabii Yusuf zilianza kumkuta toka kipindi yupo nyumbani kwao pamoja na ndugu zake, wakataka kumuua na wakamdumbukiza kisimani. Ni changamoto zile, lakini changamoto ikawa zinaendelea. Akakutana na changamoto annafsania, changamoto ya kinafsi, ambayo changamoto hiyo kama haujailea nafsi yako na haujaitakasa nafsi yako, wallahi changamoto hii huwezi ukaivuka. Lakini kwa sababu gani? Atainahu hukman wa ilma, tulimpa hekima pamoja na elimu. Hekima yani basira, mtazamo, muono. Lakini alikuwa na kitu ambacho kinaitwa tarbiyatun nafsi wa tazkiyatun nafsi. La ilaha illallah. Hili ni jambo kubwa sana watukufu wa Islam. Kwa hivyo changamoto yoyote ambayo alikutana nayo Nabii Yusuf alipigana nayo. Kwa hivyo hii changamoto alikutana nayo mama ambaye amemlea Bibi Zuleikha, amemlea katika nyumba yake, akamtamani na kumtaka na akamueleza kwamba ninakuhitajia. Alipomueleza akafanya vitimbi vya aina tofauti, vitimbi vya kujiremba kama tunavyowatambua wanawake kwa kujiremba, mashallah. Unampata mwanamke yuko na kioo masaa mawili, ajigeuze, ajiweke hivi, ajiweke hivi. Lakini Zuleikha alikuwa akijiweka hivyo kwa ajili ya Nabii Yusuf kumvutia, ili mradi afikie katika lengo lake. Kwa hivyo Bibi Zuleikha huyu akafanya vitimbi vyake vya kumvutia Nabii Yusuf mpaka ikafikia stage akamuita chumbani. Alipomuita chumbani, Nabii Yusuf alayhi salamu akaenda. Alipoenda akafunga milango. Ndio hapa haya inasema waghallaqatil abwaba waqalat haita lak. Akafunga milango Bibi Zuleikha. Watukufu salam, milango kufungwa tunamaanisha ni yale magufuli ambayo makufuli yenyewe yenyewe, yani lile kufuli kiasi ambacho kwamba hauwezi ukafungua na funguo hazipo. Kwa hivyo milango ikafungwa yote, na ilikuwa ni milango mingi. Mufassirini wanasema ni milango 7. Kwa hivyo Nabii Yusuf alayhi salamu akaenda mpaka kule chumbani, vitimbi vikaanza. Bibi Zuleikha akaanza kumfanyia vitimbi na kutaka kufanya kitendo kichafu na Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alayhi salam akakasirika mno na ikaa anakataa kufanya kile kitendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alielea nafsi. Irejee nafsi yako, kama ingekuwa ndio wewe ungeweza kukataa? Mwanamke mwenye ufalme wake, mwanamke mwenye nyumba yake, mwanamke mwenye mali zake, amekuita ufanye naye kitendo. Billahi alaik, Malezi yetu ya sasa hivi, mwingine atasema ni bahati, japokuwa ni mke wa mtu, lakini atasema ni bahati kubwa sana hii, siwezi kuipoteza tena. Akishafanya hicho kitendo, akitoka anajitangaza kwamba nimefanya tendo na malikia, bahati kubwa imenikuta mimi. Na ndio nafsi zetu zilipofikia, tukufu Islam. Nafsi zimefikia kiasi ambacho kwamba unapofanya madhambi unajisifu kwa watu. Lakini angalia Nabii Yusuf alayhi salam, kipindi Bibi Zuleikha anataka kufanya hichi kitendo na anafanya vitimbi vyake, kuna kauli mbili ya hii aya Nabii Mwenyezi Mungu aliposema ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Kauli ya kwanza Nabii Yusuf anasema kwamba a'udhu billahi rabbi alladhi ahsana manzilati, kwamba najikinga na Mwenyezi Mungu, najikinga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba ameninyanyua hapa nilipo, yule ambaye kwamba amenifikisha hapa nilipo. Lakini kauli ya pili wanasema inna aziza Misr huwa maliki wa sayyidi wala zaltu aishu fi manzilihi wa altamisu fadla wa huwa alladhi awsaka bi qailan akrimi mathwaya fakaifa akhunuhu. Kauli ya pili nasema Nabii Yusuf ikaa nafikiria na kusema kwamba huyu mfalme ndio amenilea, baba wa watu, ameniweka kwenye nyumba yake na akanifikisha hapa nilipo, kwa nini leo hii nimfanyie khiana? Watukufu Islam, darasa kubwa tunapata hapa. Kuna baadhi ya watu hata umsaidie vipi, lakini upo radhi ya kuue na akufanyie mabaya ili mradi ya kushushe katika maendeleo yako. Kuna baadhi ya watu hata umsaidie vipi, lakini bado akienda pembeni anapanga njama kuja kukuteremsha katika maendeleo. Kuna baadhi ya watu hata umpe msaada gani, lakini bado anachuki na wewe, ila isipokuwa kuna baadhi ya watu wanakuja karibu yako ili kuja kukuteremsha na kukushusha maendeleo yako. Na ndio maana tunatakiwa tuwe makini sana katika kutafuta rafiki na watu wa karibu. Sio kila mtu wa karibu ni mzuri. Wengine watu wa karibu usikute wapo karibu yako, lakini ndio wanakufanya usipande na usipate maendeleo katika maisha yako. Kwa hivyo tuweni makini sana na rafiki zetu, hata ndugu zetu, kwa sababu Nabii Yusuf alifanyiwa vitimbi na alitaka kuuliwa na ndugu zake kwa sehemu aliyoipata. Kwa hivyo tukufu Islam, tuweni makini sana. Walhamdulillahi rabbil.